69 Media Exclusive Update.
Bwana, tupo na moja kati ya wasanii ambao waliteka mioyo ya watu wengi sana nchini Tanzania, lakini leo tuko naye hapa kwenye msiba wa mama yetu mwigizaji mkubwa kabisa Grace Mapunda. Bwana, pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana, msiba umetugusa sana. Kwa mara ya kwanza taarifa ya msiba unaipata ulikuwa wapi?
Mara kwanza napata taarifa msiba, nilikuwa nipo nyumbani, nimeingia kwenye mitandao nikaona post. Sasa naona kwani hii speech ya Mama Grace mbona watu wengi wanapost? Nafungua naona vile, sikuamini kabisa, nitafute tena peji zingine ambazo naweza nikapata uaminifu zaidi.
Yeah.
Unaingia kwa Millard unaona hivi, unaingia katika kila peji unaona. Sasa basi kweli iko hivyo.
Yeah.
Kweli kwa hivyo.
Na mama ulishia kufanya naye kazi ambayo kwenye kumbukumbu zako unasema hii kazi nitazidi kuikumbuka daima na daima kwa sababu ni kazi ambayo mimi nilifanya naye. Kazi yoyote ambayo uliwahi kufanya naye ambayo unaona kwenye kumbukumbu zako bado ipo?
Ya, kazi yangu ya kwanza kabisa. Nilianza mimi katika kwanza kwa kuproduce. Niliproduce movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Last Pain. Na yeye mama ndo mtu wa kwanza ambaye alinibariki. Nilikuwa na yeye mama, nilikuwa na mzee Jengua, na wote sasa hivi wametangulia mbele zake. Kwa hiyo ni watu ambao walinibless kuanzia pale. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwangu mimi. Japokuwa kipindi kile bado nilikuwa sijapata jina, lakini wao ndo walioanza kunifungulia milango kwamba tunaweza tukafanya kazi nayo, kwa sababu nilikuwa mgeni, sijulikani, lakini waliweza kunipokea wakakubali kufanya kazi na mimi. Yeye pamoja na mzee Jengua. Kwa hiyo kuna legacy kubwa sana ameacha ndani yangu.
Okay. Sawa, upo kwenye tasnia ya filamu bwana, na kuna watu wengi sana wamekuwa wakiwa na mchango mkubwa, lakini baada ya kufariki ndio watu wengi huwa wanaona thamani zao. Sasa tumeondokewa na mama yetu hapa. Kuna baadhi ya watu hawaonekani kwenye misiba kabisa, hata ya mastaa wetu ambao sisi wametuinspire. Neno lako wewe kama kijana ambao unafanya vizuri kwenye maigizo kwa hao watu.
Kiukweli mtu huwezi kumforce, kila binadamu inategemea na jinsi alivyoguswa. Kwa kuguswa kwa mtu, kwa watu ambao wametokea au ndo wameguswa na huyo mtu unakuja kumzika. Inawezekana wengine pia wana dharura, wengine hawajaguswa, kwa hiyo vyote vinategemea. Kwa mwingine labda anaumwa sasa hivi, mwingine ana, yani katika maisha kila mtu huwezi jua kwamba huyu star fulani hajaonekana basi labda ana shida, hapana. Wengine wanaumwa, wengine labda kweli wameamua tu kupumzika. Kwa hiyo mwisho wa siku tuliojitokeza ndo sisi ambao tunamshukuru Mungu tumepata nafasi ya kuja kumzika, basi inakuwa heri blaza.
Kauli ya mwisho ambayo unaikumbuka marehemu aliwahi kukwambia, kauli yote ya mwisho ambayo unaikumbuka aliwahi kukwambia?
Nakumbuka mwisho tulikuwa tunashoot demo ya jamaa moja VM2. Tukawa tunacheza. Sasa nilivyokuwa nacheza nilicheza character kama niliocheza kwenye Mama Kimbo, akaa anacheka. Mbona bwana unanichekesha sana. Kwa mwisho wa siku tu tukawa tuko katika furaha. Mimi waga nampenda kumuita Nafsi Kicheko. Basi ni mtu ambaye mara nyingi waga anacheka cheka, basi namuita hiyo Nafsi Kicheko, Nafsi Kicheko. Kwa hiyo ikaa iko hivyo. Ni mtu tu wa kupenda kufurahi yani muda wote.
Yeah, okay, sawa. Basi pole sana msiba ndugu yangu, na nakutakia siku njema ya kumuaga mama yetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, sawa.
Poa.
Fresh.
69 Media Exclusive Update.